So huwezi kukuja kufosiwa na mtu wote kwamba upende CCM wala upende sijui ACT. Ni damu yako mwenyewe na ni ridhaa yako mwenyewe, kwa akili zako timamu unaipenda chama yako ambayo unaitaka kama mwenyewe. Mimi kama mimi. Kwa umakini wangu naipenda Chadema damu damu. Damu damu Tundu Lissu hapa damu damu.
Mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa uchaguzi mwezi wa 10. Nataka niombe jamii ya Masai ishike namba 1 kwa kupiga kura. Narudia, mwezi wa 10 tarehe ambayo haijahusishwa ikitangazwa 29, wote pigeni kura tuonyeshe Samia tupo katika jamii hii. Mmesikia? Chagueni madiwani wazuri, wabunge wazuri, chagueni. Na rais ndio sisemi. Ni yote. Hatujawahi kupata rais kama huyu. Nilikuwa Nyerere, nilishiriki, nimetoa ng'ombe ya mchango ya vita ya jamii ya Uganda, na mimi nimehusika kuchangia. Si najua nchi hii ina utamu gani na una utajiri gani. Hawa wanahangaika, nchi hakuna chochote, ni uongo tupu. Sisi tumeshakosa sabuni miaka iliyopita, tunafulia katani. Leo nakuja watu tunakula raha tu. Tunaomba Mungu hata atuongezee siku kidogo na sisi tuonje hii raha. Lakini watu wanatangatanga hapa. Naomba uchaguzi shirikini kweli. Uchaguzi ya vyama inaendelea, chagueni mnayetaka. Wamasai ni CCM tu. Wote wanaelewa tu. Watu wanahoji kwa nini? Msi hatuhojiwi, ni umoja wetu. Tanzania wote Wamasai wanajua kwamba ni CCM tu, ile chama ya Nyerere. Twani waroi? Mtu asituhoji kwa nini? Nikiamua kwenda kwenye dini fulani sinaenda. Wamasai wanasema tunashikana katika utawala nje. Akikushinda naye yule akushinda ya Chadema, sijui CUF, tunakwenda huko. Lakini hatugawanywi na mambo ya siasa isiyolipa. Hatuko kwenye demokrasia namna hiyo. Tunakubali demokrasia lakini tuko kwenye CCM. Hatumung'unyi. Mimi ndio kiongozi mkuu. Na inasema hivyo. Tunataka nchi hii iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na utulivu, tuendelee kufaidi rasilimali ya nchi hii katika taratibu ambayo Samia anafanya.
Kwanza kama mimi ni Chadema kweli. Chama yangu kweli napenda Chadema. Mimi ni Tundu Lissu damu damu.
Mzee kasema nyinyi vijana wote wa Kimasai ni CCM, sio?
Mzee, hapana. Hii nchi ni ya uhuru ndugu yangu. Unaruhusiwa kupenda chama ambao unakipenda mwenyewe. Ndio, so huwezi kukuja kufosiwa na mtu wote kwamba upende CCM wala upende sijui ACT. Ni damu yako mwenyewe na ni ridhaa yako mwenyewe, kwa akili zako timamu unaipenda chama yako ambao unaitaka kama mwenyewe. Mimi kama mimi. Kwa umakini wangu naipenda Chadema damu damu. Damu damu Tundu Lissu hapa damu damu.
Unamwambiaje sasa huyo mzee?
Mimi kama mimi namwambia mzee wangu kama ni anapenda CCM aendelee kuipenda, lakini sio kushawishi vijana kwamba waipende CCM. Hapana.
Ila vijana wengi pale
Sasa mimi simzuii mtu yote kushabikia chama anaitaka. Vijana kama vijana, pale sehemu ambayo akili yako imekutuma kupigia kura pigia. Sio kama mtu akushawishi. Kwenye dunia sasa hivi hakuna mtu anaweza kukushawishi. Kwa sababu kura yako ndio miaka 5 ya miaka 10. Miaka 10 ya nini? Ya uongozi wako. Ukichagua sehemu pabovu utakula ubovu wako siku zote hizo miaka 10. Ukichagua sehemu ya usalama wako ndio usalama wako utakuwa miaka 10 hiyo.
Sasa kwa nini mzee apingwe akiongea mnakaa kimya?
Hapana, sio kupingwa. Hapo brother umenipa swali la utatanishi, lakini
Haiwezekani mzee atushawishi tuingie CCM.
hapana, haiwezekani kwa ujumla ndugu yangu hapa pacha yangu. Familia si kweli. Ukijaribu kuangalia vijana wengi hapa, tuko live bila chenga. Tuko live.
Inasemekana vijana wote ni CCM wa Kimasai.
Sisi tuko live kabisa.
Hapana. Wewe ni CCM.
Wote ni CCM.
Hatujishawishi tuingie vijana wote CCM.
Wewe uko chama gani?
Mimi nachagua chama niliyotaka mimi mwenyewe.
Kama wewe uko chama gani kijana?
Sio rais, sio lazima niseme. Hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe.
Lakini mimi niko Chadema, mimi kama mimi nampenda Lissu damu damu. Hapo sema la ukweli.
Adhabu yake ndio inaonekana leo.
Sijaona mimi kama ametukana Mama Samia kwa sababu bado sijaingia mtandaoni kuona. Lakini kama kweli wamefanya kitendo kama hicho, ni kitendo ambacho kinasukuma ugomvi au kinasukuma yani sijui kwambia inaleta yani ile tatanishi.
Inaleta ugomvi.
Inaleta haifai.
Haifai kuleta ugomvi.
Sasa nyinyi ni vijana,
Tunataka amani.
Ndio.
Leksengo ni kiongozi wenu mkuu wa mila, lakini ana viongozi wengine ambao wanamshauri.
Ndio. Ndio.
Hili la kusema wote ni chama kimoja
Hapo nasema bado napinga kama mimi kwa sauti kubwa napinga. Hapana, mimi kama mimi nashabikia chama nachokipenda mimi kama mimi brother.
Au sisi mmoja. Sisi ni vijana.
Ndio.
Ah, sisi sio CCM.
Hapana, sisi sio chama kimoja. Sisi ndio vijana, ni nguvu ya kesho, taifa la kesho ni sisi jamani.
Tunachagua chama tunachokipenda.
Yaani ni amalize kabisa biashara kwa maana si hatutaki hata kuelewa. Yaani mimi ni mwananchi na amani. Kwa hiyo inatakiwa nifanye kile kitu ninachokifanyaje? Ninachokipenda. Lakini ukinilazimisha sasa hivi ni miaka na kabla hata Nyerere. Kabla hata Nyerere. Alafu leo eti kisa miaka 7 tumetulia nakuja kutuona kama sisi kama vile hatueleweki. Lakini si tupo tumetulia, tumejaa na tuna uhakika wa kufanya kazi yetu.
Tuko na maparu.
Nywele? Kwa nini nywele? Kwani ubaya na mtu gani? Sina ubaya na mtu.
Kila rasta anavuta bangi.
Hizi ni za Kimasai babangu. Yaani hizi nyoje hatujaunganisha sio hata nini. Hatuna ushoga wote sisi.
Tunapiga ushoga
na tunamshukuru Mungu
ametubariki na hili pori mliotoka hapo ndio tunapata mafunzo yetu kama mlivyosikia. Baba ni sema ukweli, hizi ndio rasta za Kimasai.
Ndio asili yetu.
Hapa haina mambo ushoga Wala unini.
wala unini.
Huyu rasta kama urasta.
Hatutaki zile vidogo vidogo wala nusu kichwa.
Sisi ni taifa la kujenga amani.
Yaani
ndogo ndogo ndo za kishoga.
Hatutaki hizo.
Kama hizi. Tumuulize huyu jamaa. Hata tumuulize huyu jamaa. Hii nywele yako mpaka sasa hivi imefikia kwa shilingi.
Baba mimi najenga self. Najenga self na hela ndo tengeneza.
Hatuhitaji rasta za kina Aslay hapa. Hizi ndo rasta asilia.
Unasema hizo vita jamani, na hizo vita.
Sio vita.
Hii ni mambo ya mila yetu na tamaduni zetu. Hii hapa sio vita jamani. Tupige kwa vita na mabaya. Marasta ndo hizi hapa. Mtoto wa Bob Marley, aire rasta.
Ona rasta. Rasta iliyokamilika
hapa hivi. Sikumbuki lakini labda miaka 5 hivi.
Tukuone vizuri.
Tukate. Nani anasema? Hii sio mkate wala sio chai babu. Hii ni rasta babu. Alafu hii ni mkoba. Imekaaje?
Hii sana. Sasa. Hata nisikilize leo nikupe kauli moja. Huyu jamaa si ameoa. Mke wake kaenda kukopa hela kwenye kikundi, kikoba.
Kikoba.
Ikifika ile sehemu kulipia hapo anakosa na kulipa. Hizi zikikatwa hizi. Mwanamke kimoja tu mwanamke mmoja analipiwa, lakini zile pilipili zile ambazo yakataliwa, zile haina faida zozote mwanangu.
zote moko Alafu kuna rasta kiduku na kuna rasta kipara na kuna rasta hisia na kuna rasta sisi.
Hizi ni rasta hisia. Ndio maana ni chuga hii. Hii ni chuga basta.
Unalaaniwa, analaaniwa ile kisonga kikata hii. Atalaaniwa na jamii.
Ipo mwana mwenyewe.
Hadi mzee amekubali. Maana nyumbani kwetu kama ni kimbii, wewe unanikataa nini?
Anasema mnyoe, anataki hizi.
Hata sio hizi nataki brother.
Hiyo ni desturi zingine.
Zile za kishoga shoga zile za zimekaa vibaya vibaya zile.
Labda kiduku.
Wewe ni chama gani sasa?
Mimi. Mimi ni mzalendo.
Sasa mzee anasema wote nyinyi ni CCM, hamna chama cha
CCM. Labda kwa vile tumekuta CCM, lakini mimi nina nafsi yangu.
Mzee asiongelee.
Kila mtu ana nafsi yake. Simwamini mtu yoyote.
Sasa hichi anachokisema yeye, wewe unaonekana uko neutral na labda una chama ambacho ni siri yako. Yeye anasema Wamasai wote ni CCM, yuko sawa?
Ni sawa labda kwa sababu labda kama babako ni CCM. Wewe huwezi ukawa CCM, unaweza tu kawa Chadema.
Sasa inakuwaje sawa? Hapo mbona sasa sawa inakosekana?
Hamna usawa wote hapo.
Tunatiki kwa Mama Samia. Kama mimi kama kijana Oktoba natiki kwa Mama Samia.
Ngoja
Wamasai wote ni CCM, tunatiki Oktoba. Tunatiki kwa mama, tunatiki Oktoba, tunatiki. Hakuna morani ambaye sio
Hapana, kwani Mama Samia
Baba baba. Baba unasikaje
baba? Namjua. Huyu naambia ndo anaitwa Olarivan. Nawajua. Najua kwa nasema. Najua anajua.
Kwamba wewe unatiki Oktoba
Mbona semaje?
Nyinyi ni chama gani?
Nipe debate.
Wamasai wote ni CCM.
Wamasai?
Hapana, sisi ni wa Chadema, wengine wa Wamasai wote si wa Chadema.
Tumeona huyu ni Chadema, amevaa Chadema kabisa huyu.
Mimi kama mimi ni mbaya tu yenyewe.